Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii ni breaking news, ambapo aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na mwenzake Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu, mahakama hii iliwakuta na kesi ya kujibu katika mashtaka 8 kati ya 10 yaliyokuwa yakiwakabili, ambapo ukiondoa mashtaka hayo mawili ya utakatishaji fedha, basi mahakama hii ikasema sasa wanaweza kuomba dhamana. Hivyo wakili anayewatetea akaomba dhamana mahakamani hapa, ambapo akapewa masharti ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 30 kwa kila mmoja. Hivyo washtakiwa hawa hata hivyo wameshindwa kutimiza masharti hayo kwa siku hii ya leo, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho Septemba 20 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kuanza kujitetea, ambapo pia wamedai kuwa ikifika hiyo kesho wakati wa kujitetea wataomba kupewa dhamana. Hivyo sasa itawafanya wao watakuwa wapo huru kwa kutokea nyumbani na kuja mahakamani, ikiwa ni tofauti na mwanzo kesi yao hiyo ilikuwa haina dhamana kutokana na mashtaka hayo mawili ya utakatishaji fedha yaliyokuwa yakiwakabili. Uamuzi huo umetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba, ambapo amesema jukumu la kuthibitisha shtaka kwa washtakiwa ni la upande wa mashtaka, tena ni kwa kosa moja moja na si kwa kutegemeana. Hakimu Simba amesema baada ya kupitia ushahidi wa mashahidi 10 wa upande wa mashtaka, ambapo amewakuta na kesi ya kujibu washtakiwa hao ambalo ni shtaka la kwanza, la pili, 3, 4, 5, 7, 8 na 9, isipokuwa katika mashtaka mawili tu, lile shtaka la 6 na la 10 ambayo ni ya utakatishaji fedha. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema mashtaka ya utakatishaji fedha ambayo yalikuwa yanawanyima dhamana washtakiwa hayapo. Je, upande wa mashtaka wana pingamizi na dhamana? Baada ya kueleza hayo, wakili wa serikali kupitia TAKUKURU Leonard Swai imedai kuwa hawana pingamizi na masharti ya dhamana, ambapo Hakimu Simba aliwapatia masharti ya dhamana washtakiwa hao ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 30 kwa kila mmoja. Baada ya kutoa maelezo hayo, kesi hiyo aliahirisha hadi kesho Septemba 20 mwaka huu 2019 kwa ajili ya washtakiwa kuanza kujitetea. Mbali ya Aveva na Kaburu, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili Zachariah Hans Pope, ambapo kwa pamoja walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 10 yakiwemo ya kula njama, kugushi, kuwasilisha nyaraka za kugushi, kutoa maelezo ya uongo na utakatishaji fedha. Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu nyingine zile za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu kutokea mahakamani, Mikandaba nyuma ya kamera akiwa Dala.